Nasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 12. Neno Mungu linasema hivi: naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini enendeni mkajifunze maneno yake, maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neema na iwe kwako na amani na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Watu wote ulimwenguni kwa 100% hawaitaki mauti, hawataki habari ya mauti, wala hawataki kufikwa na mauti. Hakuna mtu anayeipenda mauti, lakini mambo yanayowaleta watu kwenye mauti ndiyo wanayoyapenda. Ingawa hawapendi mauti, hawaitaki mauti, lakini mambo yanayowaleta watu wote kwenye mauti ndiyo wanayoyapenda, ndiyo wanayoyashikilia. Maneno yanayowaleta watu wote kwenye mauti ndiyo maneno ambayo watu wote ulimwenguni wanapenda kuyasikiliza na kuwa nayo ndani ya maisha. Ila mauti hawaipendi, ila kile kinachowaleta kwenye mauti ndicho wanachokipenda. Hiki ndicho Wakristo wanatakiwa kujua na wanadamu wote wanatakiwa kujua. Kama mtu haitaki mauti, basi anatakiwa kukiacha, kukaa mbali na kitu kile kinachowaleta watu kwenye mauti. Niseme hivi, hata Yuda Iskariot haipendi mauti. Hata Yuda Iskariot hakuipenda mauti. Lakini ukimtazama ndani ya mikono yake ameshikilia kitu kile kinachowaleta watu katika mauti na kikamleta kwenye mauti, akafa akaangamia, kwa sababu ya kitu kile alichokishikilia ambacho yeye anakipenda kuliko mwili na damu ya Yesu Kristo. Amekipenda hicho, amekichukua kwa mpinga Kristo. Ni kitamu hicho, kinampa mtu utajiri, kinampa mtu magari na majumba, akakileta kuchanganya pamoja na mwili na damu ya Yesu Kristo, kikamuua, kwa sababu anaichukia mauti, lakini anakipenda kitu kinachomleta kwenye mauti, kikamwangamiza. Wakristo wanatakiwa kuwa makini zaidi, wanatakiwa kuwa makini zaidi. Kama unaichukia mauti na huipendi mauti, basi unatakiwa kuchukia mambo yanayowaleta watu katika mauti. Kaa mbali na vitu ambavyo siyo injili ya Yesu Kristo, ambayo hivyo vitu, hayo maneno yanawaleta watu kwenye mauti ya milele. Lakini nikikuona wewe unasema unaichukia mauti, lakini mambo yanayowaleta watu kwenye mauti ndio ulionayo na ndio unayopenda, ndio unayoyasikiliza, nitakuambia ndugu, unaipenda mauti, tena unaipenda mauti kuliko damu ya Yesu Kristo, unaipenda mauti kuliko injili ya Yesu Kristo. Utasema kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeyashikilia mambo yanayowapeleka watu kwenye mauti, tena unapenda kusikiliza mambo yanayowaleta watu kwenye mauti, na unahubiri mambo yanayowapeleka watu kwenye mauti. Kwa hiyo wewe unaipenda mauti. Yuda Iskariot aliyapenda hayo yanayowapeleka watu kwenye mauti, akayashikilia, yakamwangamiza. Lazima uwe makini. Lakini watu wengi pia, ulimwengu wote, 100%, ninajua hivyo, wanapenda uzima, wanapenda kuishi. Hakuna mtu anayechukia uzima. Anapenda uzima huu, anapenda uzima wa milele, wanapenda kuupata huo uzima. Lakini ajabu ni hii, mambo yale matakatifu yanayowaleta watu kwenye huo uzima, kwenye huko kuishi, hawayataki, wala hawataki kuyasikia, wala hawataki kuhubiriwa hayo. Maneno yale yanayowaleta watu kwenye uzima wa milele hawataki kuyasikia, yanawakela, wanaboreka. Ukiwaambia maneno hayo ya uzima wanalala, wanahisi usingizi. Lakini uzima wanautaka, ila maneno yale ya kuwapa wao uzima hawayataki. Hii ndio ajabu iliyoko ulimwenguni.
Wakristo inabidi tubadilike. Kama tunaichukia mauti, tuchukie na watumishi wake hao mambo yanayowaleta watu kwenye mauti, hayo maneno yanayowaleta watu kwenye mauti ambayo Yuda Iskariot aliyashika yakamwangamiza. Na kama tunapenda uzima, tena uzima wa milele zaidi, basi tuyafuate yale mambo yanayotupa sisi uzima hadi uzima wa milele. Maneno hayo yenye uzima wa milele ni maneno gani? Bwana wetu Yesu Kristo anasema hivi. Anasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 51. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kama ukilishika neno la Yesu Kristo, Yesu Kristo anaahidi, anasema hautaona mauti milele, utakuwa na uzima wa milele kama ukilishika neno langu. Kwa hiyo ili upate huo uhai, huo uzima unaotaka, ni lazima ushike neno la Yesu Kristo. Lazima uishi kwa neno la Yesu Kristo maisha yako yote, ambao watu wengi ndio hawalitaki hilo neno la uzima, ila uzima wanaotaka, neno linalowaleta kwenye uzima wa milele hawalitaki. Yesu Kristo anasema mtu akilishika neno langu hatakwenda katika mauti ya milele kamwe. Neno la uzima, neno la Yesu Kristo ni lipi? Yohana sura ya 6 mstari wa 54 na 55 anasema hivi, tusome mara moja. Yohana sura ya 6 mstari wa 54 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hili ndiyo neno la uzima. Mtu akilishika neno langu hatakwenda katika mauti ya milele, atakuwa na uzima wa milele. Neno la Yesu Kristo anasema ni mwili wangu na damu yangu. Amini katika mwili wangu na damu yangu. Tegemea mwili wangu na damu yangu. Imani yako iwe katika mwili wangu na damu yangu, una uzima wa milele, nami nitakufufua siku ya mwisho. Huo ndio uzima wa kila mtu, kama kweli unataka uzima. Usiseme unataka uzima alafu unahubiri fedha na mali ambayo Yuda Iskariot ilimpa mauti. Unapenda kuhubiriwa majumba na magari, fedha na mali, ambao unajua huo sio uzima ambao wewe unautaka. Kama unataka uzima, hakikisha mwili na damu ya Yesu Kristo ndiyo imani yako, tumaini lako. Lakini kama unaitaka mauti, mauti ya milele, uwe adui wa Kristo, basi sawa, hubiri fedha na mali, alafu sikiliza fedha na mali, sikiliza majumba na magari, alafu amini katika hayo. Ibada zako unasikiliza hayo, ujue hauna uzima, una mauti ya milele, unapotea. Usifanye hivi. Mpende Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu Kristo anasema katika Mathayo 9, kama mngejua maana yake maneno haya, nataka rehema, sitaki sadaka, msinge walaumu hawa. Maana sikuja kuwaita wenye haki, bali nilikuja kuwaita wenye dhambi. Nini maana yake Bwana wetu Yesu Kristo anaposema nataka rehema, sitaki sadaka? Siku ile alipopita Forodhani akamkuta ndugu mmoja Lawi ambaye ndiyo Mathayo. Yeye ni mtoza ushuru. Akamtazama akamwambia, nifuate. Huyu Lawi, huyu Mathayo akamfuata Bwana wetu Yesu Kristo, akawa mali ya Yesu Kristo. Kuanzia siku hiyo akawa mwanafunzi wa Yesu Kristo mwenye haki kwa kumfuata Yesu Kristo. Na huyu Lawi akafanya kalamu katika nyumba yake, akamkaribisha Yesu Kristo ndani ya nyumba yake akae, ale na kunywa. Na watu wengi wakakusanyika katika hiyo nyumba ya Lawi, watoza ushuru na wenye dhambi wengi wakakusanyika mbele ya Yesu Kristo wakila na kunywa. Lakini wa Mafarisayo hawa wanaojifanya wenye haki hawamtaki Yesu Kristo, wakawaambia wanafunzi wa Yesu Kristo kwamba mbona Bwana wenu anakula na wenye dhambi na watoza ushuru?
Anawezaje kuwa mtakatifu mwana wa Mungu huyo kama anakaa na wenye dhambi na watoza ushuru, anakula pamoja nao katika nyumba yao? Yesu Kristo akasikia habari hiyo, ndipo aliposema, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi, wenye ugonjwa ambao ni wagonjwa. Na sikuja kuwaita wenye haki, nilikuja kuwaita wenye dhambi. Kama mngetambua maana yake maneno haya, nahitaji rehema, sihitaji sadaka. Nini maana yake? Anahitaji rehema, hahitaji sadaka. Kwamba mwenye dhambi hawezi kutoa kitu chochote kutoka kwake kikawa kitakatifu kwa ajili ya msamaha wa dhambi zake, kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Kama wewe ni mwenye dhambi mchafu, una nini kilicho kitakatifu utakachokitoa kwa Mungu ili kikupe wewe msamaha wa dhambi? Una nini? Ndio maana Yesu Kristo anasema sihitaji sadaka. Kwa sababu gani? Nilikuja kuwaita wenye dhambi, sio wenye haki. Kwamba hivi mwenye dhambi hana sadaka takatifu ya kutoa kwa Mungu apate msamaha wa dhambi, hana. Ndio maana Mungu akanituma mimi ulimwenguni kama sadaka, dhabihu, fungu la kumi, zaka, kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Mtu ataniuliza, zaka, fungu la kumi? Yes, kwa sababu fungu la kumi au zaka au sehemu ya kumi ilitolewa kama mtu akishikwa na mauti, kama mtu akikutikana ni mwenye dhambi, laana na mauti, ilitolewa fungu ya kumi au sehemu ya kumi. Maandiko imeandikwa hivi katika Waebrania. Kwa hiyo watu kama hawajui sehemu ya kumi inatolewa kwa ajili gani, sasa hivi wameiboresha, hata watu wanatoa hawajui wanatoa sehemu ya kumi kwa kazi gani na ilitolewa kwa kazi gani, hawajui kwamba maandiko yamesema, na mtu alipokutikana na mauti, yaani ametenda dhambi, alitoa sehemu ya kumi. Hata Walawi wenyewe waliokuwa wakipokea hiyo sehemu ya kumi kutoka kwa ndugu zao, na wao walitoa sehemu ya kumi, kwa sababu na wao walizaliwa kwa Ibrahimu, na wao ni wenye dhambi. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anasema, sikuja kuwaita wenye haki, bali walio wenye dhambi, ambao hawawezi. Hawa hawana kitu kutoa kwa Mungu, bali kitu cha kuwasafisha dhambi hawa ni lazima kitoke kwa Mungu. Kilicho kitakatifu ndicho kiwafanye hawa kuwa watakatifu. Kitu kile kilicho kitakatifu kutoka kwa Mungu mtakatifu ndicho kitakachoweza kuwafanya hawa kuwa watakatifu. Lakini sio kitu kitoke kwa mwenye dhambi aliye mchafu giza eti kiwasafishe wakati kinatoka kwa huyo mwenye dhambi. Kitu chochote cha mwenye dhambi ni dhambi, lakini kitu kile cha mtakatifu ni kitakatifu kwa ajili ya kuwapa watu utakatifu. Hicho kitu cha Mungu kilichotoka juu kitakatifu kwa ajili ya ulimwengu ni Yesu Kristo mwenye haki, damu ya Yesu Kristo. Ndiyo sababu anasema sitaki sadaka, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye sadaka. Sasa sadaka itahitajije sadaka nyingine ajikane mwenyewe? Yeye ndiyo sadaka ya Mungu kwa ajili ya ulimwengu. Yeye ndiye sadaka takatifu iliyotolewa kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Sasa huyo sadaka atahitajije sadaka tena kutoka kwa mwenye dhambi? Lazima watu waelewe maandiko. Yesu Kristo anasema nilikuja kuwaita wenye dhambi, kwa hiyo sihitaji sadaka, kwamba mimi ndiye sadaka kwa ajili ya hawa, ila hawa hawana sadaka ya kuweza kumpa Mungu wapate msamaha wa dhambi, wapate ondoleo la dhambi, kwa sababu wao ni wenye dhambi, kama inavyosema katika maandiko Zaburi ya 59 ya 49, tusome mara moja. Zaburi ya 49 mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Ulimwenguni hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake, kwamba akawa na kitu kwa kitu hicho akamkomboa ndugu yake, amtoe kwenye dhambi, laana na mauti. Haikipo hicho kitu, kwa sababu fidia ya roho ya nafsi ya mwanadamu ni ina gharama. Dunia haina gharama hiyo. Thamani ya hicho kitu kulipa hili deni la mauti, deni la dhambi, laana na mauti tulilonalo, ina gharama, dunia haina.
Lazima hicho kitu kitoke juu mbinguni kwa Mungu aliyetuumba. Huo ndio upendo wa Mungu uje kwetu kutuondolea hiyo dhambi, laana na mauti. Hicho kitu kitakatifu ndiyo mwili na damu ya Yesu Kristo. Ndiyo maana nasema sihitaji sadaka, nahitaji rehema. Kwa nini anasema nahitaji rehema? Kwamba hivi kwa wale wote walioniamini mimi, mnaoona wananiamini mimi, wanategemea mwili na damu yangu, ambaye mimi ndiyo sadaka niliyotolewa kwa ajili yao. Sasa hawa walioniamini mimi ni wenye haki, watakatifu, waliosamehewa dhambi kwa damu yangu, waliooshwa dhambi kwa damu yangu, waliotakaswa kwa mwili wangu. Hawa ni watakatifu, ni wana wa Mungu. Kwa hawa nahitaji rehema. Kwa wote walioniamini mimi, ninachohitaji kutoka kwao sasa ni rehema. Anawaambia hawa kwamba wanawashutumu kwamba kwa nini Lawi, wanamwona Lawi ni mwenye dhambi, wanawaona hawa watoza ushuru ni wenye dhambi, wanawaona hawa wenye dhambi wanakula pamoja na Yesu Kristo. Hawajui kwamba hawa tayari wamekwisha kumwamini Yesu Kristo. Sasa wanachokifanya ni rehema. Kitu anachokifanya Lawi kwa Yesu Kristo ni rehema. Rehema ni nini? Upendo, huruma. Rehema ni huruma. Sasa huruma ni upendo. Kwa hiyo anachokitaka Yesu Kristo kwa Wakristo wanaomwamini ni rehema, upendo. Anataka tu upendo. Upendo kwa nani? Kwa ndugu, kwa jamaa, kwa jirani. Upendo ni nini? Mpe chakula asiye na chakula, mpe maji ya kunywa aliye na kiu, mpe nguo aliye uchi, mgonjwa ukamtazame kwa msaada. Huu ndio upendo ambaye Yesu Kristo anauhitaji kwa Lawi kuuona, na Lawi amefanya kalamu, amemkaribisha Yesu Kristo nyumbani. Maana yake anampa chakula mwenye njaa, anampa maji mwenye kiu, anampa nguo aliye uchi, anampa mgonjwa msaada. Yesu Kristo anasema ninachotaka kwa wenye dhambi walioniamini mimi, hao mnaosema hao walioniamini mimi, ninachotaka kwao ni rehema, upendo. Ila msamaha wa dhambi unatoka kwa Mungu. Mimi ndiye msamaha wa dhambi wa hawa. Mimi ndiye sadaka ya msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi kwa hawa. Kwa kuwa wameniamini ni wenye haki, wana wa Mungu. Ninachokitaka kutoka kwao sasa, hawa walioniamini mimi, upendo. Ndiyo maana anasema, laiti mngeelewa maana yake maneno haya, kwamba nahitaji rehema, sihitaji sadaka, msinge walaumu hawa. Lawi amemwamini Yesu Kristo. Lawi na hawa wengine wamekuja kwa Yesu Kristo, wanamwamini Yesu Kristo. Kwa imani hiyo Lawi unatoka upendo kwake. Sasa anawalisha watu chakula, anampa Yesu Kristo chakula, anampa Yesu Kristo maji ya kunywa. Mathayo 25 mstari wa 33 kuendelea mpaka 40 huko unasemaje? Njooni ninyi mliobarikiwa na Bwana, mliobarikiwa na Baba yangu, muurithi uzima wa milele mliowekewa tayari tangu milele. Kwa kuwa nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkanipa maji ya kunywa; nalikuwa uchi, mkanipa nguo ya kuvaa; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha. Njooni. Yesu Kristo katika hii dunia ni mgeni. Lawi akamkaribisha nyumbani kwake. Yesu Kristo hana mahali pa kukaa, ana njaa, akamkaribisha nyumbani, akampa chakula, akampa maji, akampa mahali pa kulala. Hao watu waliomzunguka Lawi katika nyumba ya Lawi wanakula, huyo ndio Kristo. Anasema siku ile watauliza, ni lini Bwana tulikupa chakula? Ni lini Bwana tukakuona tukakupa sisi nguo ya kuvaa, au tukakukaribisha nyumbani? Ni lini? Atasema, yule mmoja mliyemtendea duniani nilikuwa mimi. Ndiyo maana Yesu Kristo anasema nataka rehema kwa watu wote walioniamini, kwa watu wote wenye imani yangu katika damu yangu, katika mwili wangu. Hawa wanaoitwa wana wa Mungu, waliofanyika kuwa Wakristo wa kweli, nataka kwao kuona rehema. Nataka tu rehema, sihitaji sadaka.
Kwa hiyo upendo ndiyo sadaka kuu kuliko sadaka unayoijua. Upendo ndiyo sadaka pekee ya Wakristo anayoitaka Bwana wetu Yesu Kristo. Mbona watu wanashindwa kuelewa hivyo? Watumishi wa Mungu wamewaka tamaa ya fedha na mali. Sasa hawataki kuwahubiria watu upendo, kwa sababu wanajua upendo ni kumpa jirani yako msaada. Sasa wao wanataka hizo pesa, hawataki kuhubiri upendo, wanahubiri lete sadaka kanisani upate msamaha wa dhambi. Si kweli. Upendo ndiyo sadaka kuu kuliko sadaka zote unazozijua, kwa sababu sadaka maana yake nini? Kwa habari ya msamaha wa dhambi tumekwisha kupata sadaka iliyotoka juu mbinguni, mwili na damu ya Yesu Kristo. Hiyo imetupa sisi msamaha wa dhambi na tunaitwa wana wa Mungu kwa hiyo. Lakini Yesu Kristo anahitaji sadaka kutoka kwetu, tuende nayo, upendo kwa ndugu, upendo kwa jirani, upendo hadi kwa adui anayetulani, anayetuchukia, anayetuua. Hicho ndicho anachohitaji Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo sadaka kuu. Upendo ndiyo sadaka yenye nguvu mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ni upendo, Yesu Kristo ni upendo, na sisi tukiwa na upendo kwa ndugu ndio wana wa Mungu. Tunaishi kwa tabia ya Yesu Kristo, tunaishi kwa tabia ya Mungu, upendo. Labda niseme hivi, Bwana wetu Yesu Kristo alisema katika Mathayo.